Promover TV, a home of testimonies.
Ukiwa mfanyabiashara, si ndio nakwambia nikope hela. Unanipa hela na kudhulumu. Ndio unaenda kwa mchungaji. Mchungaji anakuja akuone wewe ni zezeta. Ulinikopaje hela mgeni usiyenijua bila kuwasiliana na mwenyeji aliyeniita? Kwa nini nimeitwa kukopa hapa hela mimi? Kilichonileta ni kukopa. Kilichonileta ni kuchat na nini? Sasa unachukua namba yangu ili mimi sijaja kushauri, nimekuja kuhubiri. Mambo ya ushauri yana wenyewe, ni kuhubiri. Shauri, tusileteane stress. Haleluya. Yesu oye. Yesu anawaambia wanafunzi wake, touch ya furaha, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwenendo wetu ni injili tosha. Mtumishi wa Mungu Paulo katika Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 3 anasema sisi ni barua, ni bango linalosomwa na watu wote. Ukishasema wewe ni Mkristo, umekuwa bango. Kila mtu anakuangalia, chochote unachokifanya watu wanajua hivi, kumbe ndio Mkristo anataka kufanya hivi. Tukivaa wanaangalia Mkristo atakuwa vaa hivi. Ukila hivyo hivyo. Ndio maana ukichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, jiheshimu. Shemasi, jiheshimu. Sio tuko msibani, wanapotanza wameweka buffet tunapakua chakula. Sasa mzee wa kanisa unapakua mpaka watu wanamwagikia, unaanza kushika namna hii. Yaani unatuaibisha kanisa zima. Ukishakuwa mzee wa kanisa, ukishakuwa mwimbaji, ukishakuwa sijui nani, jiheshimu namna ya kula mbele za watu. Kama unajua unasumbuliwa na njaa, utoke nyumbani kwako umekula, ili mbele za watu utunze ustaarabu wetu. Mwimbaji kabisa unaongoza kuimba, alafu siku moja tulikuwa kwenye mahala fulani, kulikuwa na hafla ya benki imealika watu mbalimbali. Kuna buffet. Unajua kuna watu hawajui kujizuia, hapo hawajui size ya tumbo zao. Kuna samaki mbichi kachukua, samaki wa kukaangwa kachukua, kuna kuku wa kuchukuchuku kachukua, kuku wa kukaanga kachukua, viazi vya kukaanga kachukua, vya kuchemsha kachukua, tambi kachukua, ndizi kachukua. Hivyo na nyama za kupika kawaida kachukua, nyama za kukaanga kachukua, mwisho lisahani likawa hivi. Sasa watu wanabonyezana tu. Yaani sasa tukakaa kwanza kula. Akala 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 yale akamshinda, anaanza kuangalia. Sasa mimi tulikuwa jirani ananiuliza, nikupe nyama? Sema hapana. Kwani si niliziona? Nikupe nyama. Ukishakuwa kielelezo, kiongozi, manake wewe ni kielelezo katika mwenendo, usemi, tabia na nini. Chochote unachokifanya ni message. Mzee wa kanisa unaishi na mke wako kama Field Force anayeamua kesho. Mke wako akikuuliza mama nani? Hapo baadaye kana kuna waamini unakauka, yaani unamwambia ngoja baadaye utaniona. Jamani. Ukiwa mbele ya kina mama wengine unajifanya unawapenda. Ila kwa mkeo sasa akiuliza anavyojibiwa. Ukiona watoto wa wengine uko wa kwako sasa. Nani mkome. Yaani ukifika nyumbani wanajua afande ameingia. Watoto wote wanaanza, yani kila mtu anaingia kulala, wanalala bila kulala. Haleluya. Kielelezo. Fanya watoto wako wajue Yesu ni mzuri. Yaani wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, wewe kama mama, Ndio uwe chanzo cha kushawishi huyu Yesu kwa wanao, wamuone Yesu uzuri wake kupitia kwako, wasimsikie Yesu kwa mchungaji tu. Unajua kuna maswali wanatuuliza watoto, mengine yanakosoka majibu, vichwa vinawasumbua. Yale yanayokosa majibu hayo sawa, lakini tulio na majibu tuwaambie. Mimi nilikuwa na mtoto mmoja, kumbe kila siku ana hamu ya kumuona Mungu. Maana asikia kanisani, unajua kuna ile saa ya maombezi, mtu mhubiri anaanza kuombea, sema yes, yes, Yesu yuko pale. Yesu amefika pale. Hivi unajua watoto huwa hawafumbi macho. Maana hamu yao ni kumuona nani? Sasa wanaanza kuangalia Yesu wamuone. Wanamuona mama ndio yuko. Sasa mbona simuoni? Mbona simuoni? Siku moja mtoto akamuuliza baba yake, hivi baba, huyu Yesu wanaomuona ni watu wazima tu? Babake akamwambia, naona watu wote. Sasa mbona tukiwa kanisani yeye mnamuona, sisi hatumuoni? Kwa nini? Sasa zile mhubiri na hubiri alisema yes, Yesu yuko pale, yuko pale. Mimi nikaangalia sijamuona. Yuko pale. Huyo hapa anapita. Yes, huyo hapa. Jamani, hizo terminology zinaleta shida. Sasa kumbe mimi nina mtoto nyumbani kila siku ana hamu ya kumuona nani? Yesu. Anataka kumuona Mungu anafananaje. Sasa siku moja kametoka nani chekechea kule, kamerudi nyumbani, hakajavua nguo akakuta kuna kwaya imewekwa. Kuna mwimbaji mmoja yuko anaimba sasa, hivi nilivyo mimi ndivyo alivyo Mungu. Katoto kakaangalia kakaita, mama, mama, njoo uone, kumbe Mungu ni bonge alafu mwanamke. Maana kamemuona mtu anaimba anasema hivi nilivyo mimi ndivyo alivyo. Akasema kumbe Mungu ni bonge alafu mwanamke. Kwa nini? Wanaposali wana hamu ya kumuona huyo Mungu, wana hamu ya kumjua. Haleluya! Yesu oye! Yesu oye! Hebu nimalizie kaandiko haka. Kesho tutaingia taji nyingine. Kesho kutwa nyingine. Ile ile nyingine. Tutamaliza semina, hatujazimaliza. Haziishagi. Na hatufundishi kumaliza, tunamfundisha kuelewa. Bali ndio hiyo. Amen. Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana. Nimesema ile taji ya furaha watakaoipata ni wahubiri, wale wote walioshughulika na Injili. Tunaposema kushughulika na Injili ni kila aliyejihusisha kwa namna moja au nyingine, aliyewalisha, aliyewavika, aliyewaombea, aliyewasafirisha, aliyewatia moyo kwa namna yoyote, yuko anashare kwenye hiyo taji ya furaha. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendea hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha ipasavyo kwa Mungu. Huyu ni mzee wa kanisa anaitwa Mzee Gayo, mtumishi wa Mungu, Mtume Yohana anamwandikia huyu mzee wa kanisa, anamtia moyo, anamwambia mzee, hiyo kazi unayoifanya ni nzuri nzuri, utafanya vizuri zaidi ukiwasafirisha. Anaendelea anasema, mstari wa 7, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Mstari wa 8, basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao. Hao wahubiri walipokuwa na hubiri, wale wanaowakaribisha, waliokuwa wakiwakaribisha, wakiwahudumia, nao wanashare ile taji ya furaha. Maana Yesu alisema, awapokee ninyi anipokea mimi, awakatae ninyi ananikataa mimi. Yohana anamwambia huyu mzee wa kanisa, mzee Gayo, anamwambia unafanya vizuri mno. Anasema hivi, anamalizia anasema, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Yaani unapomsaidia, unapohusika kumwezesha, Anayeenda kuhubiri Injili, umekuwa mtenda kazi pamoja naye. Hello? Hello? Kile kitendo cha wewe kumwezesha akaenda, tayari wewe na yeye wote mmehusika. Yaani ni kama vile kuna jambazi wanataka kwenda kuiba, wewe ukawawezesha kuwapa usafiri. Umeiba nao, hujaiba nao? Polisi wakija kuwakamata wewe nakuacha, utakula mkongoto. Na polisi wana lugha nzuri. Kuna lugha wanasema unaisaidia polisi upelelezi. Mimi zamani nilidhani kuwasaidia polisi upelelezi ni kuzunguka nao kwenye yale madefender. Mnakuwa mnazunguka ndio mnapeleleza. Yaani ni karuga kama kazuri lakini kabovu kweli. Unaisaidia polisi pelelezi. Unajua naisaidiaje? Mungu. Hapana, sema. Kwa nini majambazi walikuwa wanakaa kwako? Mimi nilikuwa sijui kama ni majambazi. Hujasema. Nyoshe maelezo. Ulielewana vipi na ama ninja? Chochote unachotoa kwa ajili ya kuwezesha kitu fulani, umekuwa na share. Ukimwezesha kahaba, umekuwa kahaba. Ukimwezesha mlevi, umelewa. Japo kunywa kanywa yeye, lakini wewe umekunywa. Simpe jirani yako kileo. Umetia nguvu uovu. Ukimwezesha mhubiri wa Injili, umehubiri pamoja naye. Japo watu wanamuona yeye, lakini Mungu anamuona yeye na wewe. Kwaya inaenda kuhudumu. Unapotoa ule mchango wako kuwasafirisha, na wewe umeimba nao huko. Wale watakaobarikiwa na zile nyimbo zao wao kwa macho wanaonekana wao, lakini mbele za Mungu na wewe uliyetoa nauli. Sasa bila nauli wangeenda. Maana huyu Mungu naye ni wa ajabu. Kuna wengine Mungu amewapa vipawa, hajawapa uchumi, na wengine mmepewa uchumi, hamjapewa vipawa. Tukabadilishane, wewe lete hela nile nikahubiri. Hasa kuhubiri huwezi, na hela kutupa. Tukahubiri hamna. Sasa tutakuwa mgeni wa nani? Na usidhani kuhubiri ni rahisi, na usidhani kuhubiri ni vigumu, ila inategemeana umeitwa. Yaani ukishaitwa maneno yaani kuna story inafunguliwa unapoanza kuongea. Ni kama mwimbaji, ukisoma Biblia wewe ambaye ni mhubiri unapata ujumbe wa kuhubiri. Mtu ambaye ana kipawa cha kutunga nyimbo naye akisoma anaona vingine. Mimi nilikuwa na rafiki yangu miaka ya nyuma, tulikuwa tunakaa chumba kimoja. Mimi nilikuwa nikisoma naelewa vingine, yeye akisoma zikaja hata usiku wa manane mpaka tunakorofisha baba asache makelele. Sema nakamata Roho Mtakatifu, kuna kitu Mara baada ya siku mbili wimbo umetoka kanisani, ukiimbwa watu wanashangilia. Hapa nakwambia, nakumbuka siku nimelemea na kuvurugia usingizi, ndio nilikuwa nimepata huo wimbo. Na mwenyewe unakuta umeshabarikiwa, lakini siku ile alikuharibia nini? Unajua Mungu ana njia nyingi za kusema. Mimi juzi nimekutana na gari moja ikaniambia kitu ambacho nilishangaa. Yale mabango Yesu, mnaona yale mabango ya kwenye gari? Kuna gari moja nimeipita imeandikwa hivi: usinishauri utanichanganya. Yaani tumefika mahala ambapo watu hawataki ushauri. Yaani ukimshauri utamchanganya. Usinishauri. Usinishauri utanichanganya. Kwa hiyo mwache. Ndio dunia. Yale mabango yana maana. Oh. Ingine ilikuwa nimeandikwa, pesa huna, nguvu huna, hata mkwara. Yaani wewe umekosa vyote kabisa, umekuwa bankrupt kabisa, kama benki iliyofilisika. Huna hata kujitutumua tu kwa mkwara. Umekosa vyote. Anayekosa vyote ni marehemu. Ukiwa unapumua jamani, hata mkwara tu. Kwa kumwambia tu unanijua mimi? Hivi unanijua mimi ni mtoto wa nani?
Bwana ili upenye uishie. Yesu oye! Yesu oye! Tuimbe kale ka wimbo ketu kale, zile beti zilizobaki zile mbili. Nao waliokufa katika Bwana nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi. Imba, nitamjua, oh, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua Mwokozi kwa alama za misumari milangoni, oni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Oh, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi, kweli nitamjua,
Oh, nitamjua nikimwona na uso kwa uso, nitamjua huyu Yesu, nitamjua kwa alama za misumari. Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Tutamjua Yesu wetu sisi tuliomwamini. Pambana upate taji ya furaha. Wewe unayeshiriki kusaidia kazi ya Mungu hapo ulimwenguni, utaunganishwa na wao wale wanaonekana kama ni wao wanafanya, lakini wewe uko pamoja nao kwa kunatoa kile Mungu alichokupa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Bwana kutendee mambo makubwa. Pokea taji ya furaha sasa na hata milele. Barikiwa, tusimame. Sema ni uzinduzi wa semina, tumeanza. Haleluya. Simama kwa miguu yako, fumba macho yako. Na uliyeko mbali unaweza kuungana na sisi hapo ulipo ukafumba macho yako, twende tukamwite Bwana kwa ajili yako. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia leo ujumbe wa faraja. Umesema tutapokea taji ya furaha kila mtu aliyeshiriki kwa kila kitu kwa ajili ya ufalme wako, waliowavisha watumishi wako, waliowapa chakula, waliowasafirisha, waliowawezesha, waliowezesha kanisa lako kusimama, wakatoa kwa ajili ya kazi zako mara popote duniani. Umesema watapokea taji ya furaha. Wakati wanatoa, mtu hupanda kwa maumivu, lakini huvuna kwa sherehe. Ni sawa pokee kuvuna maradufu, wakaanze kufurahi katika wewe. Bwana, ukaanzishe furaha ndani yao wanapotoa, wakafanye sawasawa na mapenzi yako, na zaidi ya yote kile walichopanda kwa ukarimu, Baba yangu nakusihi wakavune kwa ukarimu. Mama, baba, kijana, mkubwa kwa mdogo, ikiwa wametoa na wamefanya kazi shambani mwako, unasema shambani mwako mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wale wenye nia ya kukupenda na kuifanya kazi hiyo, Baba yangu, ukawape taji hiyo ya furaha sawa sawa na neno leo nena mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi kwa kumetenda haya. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuhitaji, unipe taji ya furaha kwa kazi ninayoifanya ya utumishi wako, kuhakikisha jina lako Yesu wanalisishwa vizazi na hata vizazi. Umenifanya kuwa mjumbe usiku Na mchana, kwa kipato changu, kwa ufahamu wangu na kwa nguvu zangu, ninaachilia kuifanya kazi yako. E Bwana, naomba usinipite, unirehemu, unikumbuke, unipe taji ya furaha. Ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu unayofurahisha watumishi wako. Asante kwa kuwa wewe unaleta faraja ya kweli. Hata mimi naitarajia taji hiyo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tulia tena hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, wako watumishi wako mbalimbali wameifanya kazi yako usiku na mchana. Hawakujali kuangalia mazingira yaliyowazunguka, lakini walipopata habari ya kazi yako walifanya kwa moyo wa furaha. Na wengine wanapitia ugumu, wanapitia mashambulizi. Niombe Baba yangu na Mungu wangu ukawaponye, ukawalinde, ukawahifadhi. Wakumbuke tena, e Bwana, shetani ameingilia uchumi wao ili kuwakatisha tamaa, wawe wenye kuhuzunika siku zote. Baba, rejesha furaha na kicheko katika maisha yao ya kila siku, katika ndoa zao, katika familia zao. Wengine wamepitia maumivu kwa ajili ya kazi yako Baba, ukawakumbuke na kuwaganga. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa unaenda kutenda hayo katika jina la Yesu, amen. Makofi ya nguvu na shangwe. Nisikie kigeregere cha watu waliokombolewa na Bwana. Basi niseme tunafika mwisho wa semina yetu kwa siku hii ya kwanza. Amina, watu wa Mungu. Haleluya. Endeleeni kuwaleta wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali. Bwana wetu yuko hapa, ataponya. Sasa isiwe kama ule mfano sasa, yuko wapi huyu Yesu? Yesu yuko hapa kwa imani. Amina, watu wa Mungu, na yupo katikati yetu. Kama unaamini sema amina. Kwa hiyo atakuhudumia na atakutendea mambo makubwa. Na hata huyo ndugu mlete, muaminishe kwamba Yesu yupo, na ni kweli Yesu yupo na Yesu anaponya. Yesu anabariki. Kwa hiyo wewe kaifanye kazi hii. Unapofanya hii kazi kuanzia sasa, utaunganishwa kwenye ile taji ya furaha. Kila mtu akawe mjumbe kwa jirani yake. Inua mikono tunapoenda kuhitimisha, ni kwage. Baba yetu na Mungu wetu, niseme asante kwa semina hii ya leo. Hakika tumefurahi kusikia kila mtu anayefanya kazi yako atapata taji ya furaha. Tazama, tuna watu wametoka maeneo mbalimbali, wengine wamesafiri kutoka mikoa huko. Baba yangu ni mbali, lakini kwa ajili ya kazi yako Mfalme wameweza kufika. Wengine kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hili la Mwanza. Nikushukuru kabisa pamoja na Promover TV, watumishi wako wamesimama. Asante kwa kuwa wanalifanya neno lako lisambae na kufikia ulimwenguni kote. Nikushukuru Baba, endelea kuwatunza, endelea kuwabariki, endelea kuwaokoa, endelea kuwalinda. Kila mmoja mmoja anapoondoka hapa, ninasafisha njia zote kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila vinyamkela na kila mapando ya kuzimu, kila elimu isiyoonekana, elimu ya giza, elimu ya wenye maarifa ya rohoni. Hiyo elimu, maandiko yanasema kila fikira zilizo kinyume na kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, njia panda zote, ile miwani ya giza wanaovikwa madereva ili kusababisha ajali, vile vyungu njia panda vinavyosubiri damu, ninasema si kwa hawa watakatifu wako uliowapa kibali kusimama malangoni pako leo, nitangaze ushindi juu yao, amani na ulinzi. Baba, kawatangulie. Ninakushukuru kabisa kwa kumetenda haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Tangazo japo si kwa muhimu, kesho tujitahidi kufanya nini? Kuwahi kidogo. Kesho tutakuwa wengi zaidi hapa, karibia mara tatu yake. Kwa waimbaji ninawasihi, naomba kwa huruma za Bwana, saa 9.
Promover TV, a home of testimonies.